Gari la kifahari la mshambuliaji na mchezaji mwenye historia kubwa katika soka la dunia Cristiano Ronaldo, ambaye kwa sasa anakipiga katika klabu ya Manchester City, imeripotiwa kwamba limepata ajali mara baada ya kugonga nyumba katika kisiwa cha Mallorca katika taifa la Hispania. Gari hilo aina ya Bugatti Veyron lenye thamani ya pound milioni 1.8 lilikuwa likiendeshwa na mfanyakazi wake. Wakati huo Cristiano Ronaldo pamoja na familia yake kwa ujumla, wao hawakuwemo katika gari hilo. Dereva wa gari hilo lenye thamani aliyokuwa akiendesha ameripotiwa kutoka bila majeraha, lakini gari hilo limeripotiwa kuharibika vibaya, hasa katika upande wa mbele, lakini pia limeharibu vibaya sehemu ya mbele ya nyumba ambayo ameigonga. Ronaldo pamoja na familia yake itakumbuka kwamba wamekuwa katika kisiwa hicho cha Mallorca tangu wiki iliyopita kwa mapumziko. Gari hilo ni moja kati ya magari mawili ambayo Cristiano Ronaldo ameyasafirisha kwenda katika kisiwa hicho cha Mallorca kwa matumizi katika kipindi cha mapumziko yake. Polisi wanaendelea na uchunguzi juu ya tukio hilo ili kubaini hasa chanzo kilikuwa ni nini. Bana, mie kama gari la Ronaldo limegonga nyumba yangu, kwangu sherehe, kwa sababu ninajua hapa nyumba itakayojengwa bana, ama pesa nitakayolipwa, bana, mbona maskini ndo nakuwa nimeuaga kinamna hiyo. Nafanya mchezo ni. Hali ndo iko hivyo. Sasa tunasubiri pia kujua ni kitu gani ambacho kitaendelea kwa upande huo.